So dakta, mambo vipi shabiki wangu wa Flossman TV? Kwa mara nyingine ni episode ya 5 hii. Tumekuja ndani ya nyumba kukujuza mambo hapa na pale. Kama kawaida unavyojua, life and relationship ndo mpango mzima. Na siku ya leo tena nimekutana na kijana changu Bragging Maina kukujuza yale yaliyojiri na jinsi ndivyo tunataka tuokoe mavijana hapo nje. Manake boy child sana fare yake inaliwa sana, though magirl child wanalalamika, lakini ma boy child fare zetu zinaliwa. That's why siku ya leo nimeamua Bragging Maina tuzungumzie. Nilikuwa naye kwenye episode ya 4, lakini episode ya 5 nimerudisha tena yeye. Kuna vitu ambavyo tulikuwa hatujamalizana na yeye. That's why nimeamua siku ya leo tupige story tena na yeye, tujuzane, tuelimishane na tuokoane. Vipi kaka?
Poa sana bana.
Kwa mara nyingine tena ndani ya nyumba.
Fresh kabisa.
Ehe, za madays vipi?
Nimekaribia bana. Mi niko poa, niko sawa. Shughuli shughuli tu juu chini Mombasa hii ha.
Okay.
Aha.
Last time tulikuwa na wewe kwenye episode ya 4, nadhani ilikuwa ni yako, tukazungumzia mambo life and relationship.
Yeah. Yeah.
Na episode yako ilikuwa na topic. Bora unakumbuka topic?
Yeah. Nilisema tu yani namtakia tu mema kwenye yuko, sina noma na yeye, namtakia tu mema.
Ehe.
Hivyo tu yani.
Okay. Yani ulisema you wish her.
Yes. Well, yeah.
Okay.
I wish her well.
Fine. Siku ya leo nataka tuzungumzie mambo mengine tofauti kaka.
Maisha yake.
Maanake nilikuwa natembea kwa barabarani hapa na pale, nikaambiwa kuna vijana, kupatana na jamaa wakasema kwamba vijana wengi fare zao zinaliwa sana. Eh?
Unajua ni kawaida hiyo.
Aha.
Yeah, ni kawaida. Kwa sababu imekuwa tu ni mtindo, si kutoka sahii, ni kutoka kitambo. So hiyo mambo ya kukula fare ni normal. So boy child nataka tu nimuelimishe leo kidogo tu aone kama atafaidika.
Okay.
Si lazima uendane na maneno ambayo nitakuambia leo, lakini it's for the better. Yes.
Okay, wewe mwenyewe ushawahi kuliwa fare yako Dragon? Eh? Fare yako ushailiwa?
Ndio. Ishailiwa. Lakini ni kitambo. Ni kitambo sana.
Hebu tuanzie hapa. Ni kitambo kweli fare yako ililiwa. Kile kiwango kikubwa cha fare yako kiliyoliwa ni ngapi?
Hiyo sitataja hiyo. Sitataja.
Okay, nataka
Nataka kunifunga bana.
sitataka kufunga kaka, but nataka tufanye jambo, nataka kuzungumza na vijana wapate advice kuhusiana na life yao.
Sasa unajua mambo na life boy child, kama history na kukula fare ni normal vile nimesema. So wacha nianzie mwanzo sasa leo.
Okay.
Kuna ripoti ilitoka some few days ago ya nini WHO inasema population ya hii the worldwide population ni 7 point something billion.
Okay.
Yeah. But sasa hapa acha nikwambie, 2.5 ni boy child.
2.5.
2.5 billion ni boy child. 5 hiyo nyingine imebaki 5 point something ni girl child. Wasichana hii dunia ni hivi. So boy child wewe ukiona unakuliwa fare ni normal. Wasichana ni wengi. Ni kawaida. Sasa hiyo ndio naweza sema. Alafu boy child unajua sasa hivi mademu ni wengi. Sasa umetuma fare na imeenda. Hiyo ni kawaida. Mimi naweza sema tu ni kawaida ya.
Okay.
Bas, juu ni wengi.
Okay, sawa kaka. Mademu ni wengi dunia na tuseme ratio boy to child, boy to girl, hii ratio is 3 to 1 ama 2 to 1, yeah, 2 2 3 to 1, yeah.
Yeah. Yes, ndio. Yeah. No, hiyo ni 3 to 1 hiyo ratio hiyo. Yeah.
Ratio ya maboy to na ikilinganishwa na wasichana.
Bas,
Lakini kaka ukasema last episode kwamba wewe yani you don't need any girl anymore yani. Na tucheki hivi ni wengi mazee.
No.
Wewe una lipi la kusema jambo hili?
Yeah, unajua ni kwa nini? Ni wengi.
Yes.
Ni wengi, wasichana ni wengi. Usikalie kitu moja. Ni wengi my friend. Kuna wasichana wengi kwa wanakungoja huko nje bana.
Ni wengi. Hey, 5 billion.
Yes.
Eh? 5 billion. Wewe unalilia mmoja hapa. Kichwa yako iko sawa kweli? Ni wengi bana. Eh? Kwanza sasa hii unajua sasa hii inafaa kukuwa vice versa.
Mhm. Namna gani?
Sasa hii unajua wasichana ndio wanajiona oh. Okay, unajua Adam akiumbwa,
Mhm.
according to the scriptures na according to the nimefuzwa na Biblia.
Mhm.
Mungu alitupatia Eve, si maboy child.
Mhm. Yeah.
Unaona? Awe msaidizi.
Mhm.
Lakini saa hii bana ukiangalia ni wengi. Eh? Ni wengi. Si, okay, sitaki ku criticize girl child ama nini kwa sababu ya kitu sijui ilinifanyikia.
Mhm.
Na nasema facts hapa bana.
Mhm.
Hmm?
Mhm. Yeah.
Si despise mtu yoyote.
Mhm.
Eh? Wasichana ni wengi. Na ukiangalia yani wamewekwa ama wamejiweka yani design fulani, yani wao ndio kusema, unaona?
Mhm. Mhm.
Lakini ni wrong maze. Maboi tuko wale sana hii dunia. Hmm?
Okay.
Sijui ni wangapi tuko Kenya, lakini maboi wengi sana
Maboy tuko less.
tuko less, maboi tuko less.
Aha. Aha.
Eh?
Aha.
Mademu ni wengi hii dunia.
Mhm.
Sijui unajua si maboi ndio tunafaa kuringa.
Mhm.
Juu sisi ndio tuko less.
Tu kidogo.
Eh.
So you want to tell me mademu wako at high demand?
Si ndio tunafaa maboi wako on high demand bana. Eh? Akileta tu nini nini, achana na yeye. Mademu ni wengi huko nje bana.
Bragging.
Unabembelezana lakini sijui kuna video ni sijui ilikuwa ya Tanzania. Naona boy analia kweli, anashikilia mguu dem.
Eh, si ni upendo.
Wewe ni blood fucking bana.
Maze
Upendo gani? Hakuna. Nothing.
Mazelo ni upendo.
Ni wengi bana.
Wale walitoa na wapi wale watu?
Nini akileta hivi hivi?
Eh.
Chuja bana, mwambie haya tembeza. Atajileta yeye mwenyewe my friend.
Okay, after
Maboi tunapungua hii dunia. Hawaoni hivyo.
Mhm.
Hawaoni hivyo, lakini in the real sense ndio hivyo iko. Hmm? Ndio hivyo iko bana. Ndio hivyo iko.
Mtazamaji, sijui kuna lipi la kumwambia Bragging Maina, maanake sasa anaanza kunipatia taswira nyingine ya kwamba sijui nimuelewe vipi. Maanake last episode alisema kwamba yeye hataki mwanamke tena, na sasa anasema kwamba ni wengi wako, ni wengi.
Mimi I'm saving the boy child.
Aha.
Yes. Tumeumia sana lakini ni ile hatujui.
Okay.
Mhm.
Kwa hivyo ushauri wako kwa yule kijana pale nje, unataka kumwambia nini?
Ndio hivyo. Achana na yeye bana. Kama anatembeza anakuambia nini, mwache atembee, atarudi yeye mwenyewe.
Lakini ujue kuna ugonjwa pia, kuna ugonjwa.
Eh? Ugonjwa.
Aha.
Ugonjwa gani?
Kuna hizi magonjwa, kuna ukimwi, kuna STIs.
Cheki. Hizo ni za dunia bana.
Aha.
Hmm? Boy child,
Mhm.
hii ndio argument yangu, unaona?
Mhm.
Demu akiamua kuenda, mwache aende bana.
Mhm. Mhm.
Unaona? Mwache aende.
Mhm.
Juu ni wengi.
Okay.
Eh?
Mhm.
Labda Mungu wako amekupangia, unamwacha tu anaenda. Unacheki? Eh?
Okay, after umemwacha ameenda sasa, sawa, ulimpenda, labda umetoka naye mbali manzi, hakuwa unatarajia kwamba mtakuja kufikia pa manzi, mmedevelop na yeye kutoka mwanzo.
Eh. Mani, acha nikwambie kesi yangu mimi,
Mhm.
there's a friend of mine tulikuwa naye tangu utotoni, high school tumesoma naye, anaitwa Vika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Namwitaka Vika kwa wale wanamjua.
Mhm.
Huyo jamaa mazee alikuwa na demu.
Mhm.
Walipendana sana mazee, walitoana mbali, eh?
Mhm.
Hiyo time pia nilikuwa na demu.
Aha, aha.
Mazee waliachana. Sijui nini ili happen. Eh?
Aha.
Wazee waliachana. Buda, huyu msee alilia kaa sijui nini, sijui ni ng'ombe ama nini, namwambia acha ufala bana. Acha ufala bana. Unalia kama mjinga hapo, unalilia dema hapa. Eh? Si umwacha aende. Sasa hivyo ndo wacha ile siku ni my friend ni yangu iliisha. Eh?
Mhm.
Nililia kama kila, nilitoa sauti zote za hawa wanyama wa hii dunia huu wenye unaweza taja.
Mhm.
Chura, nililia kama ng'ombe, nililia kama mbuzi, nililia kama paka. Nikajua kweli mazee ni ukweli.
Chenye kilikuwa kinakuuliza Bragging ni nini?
Eh?
Chenye kilikuwa kinakuuliza.
Yaani ile siamini, yani ile kuachwa.
Nilicheka best yangu. Hiyo siku ilinifikia.
Sasa unaona that's the same thing ambacho unapata maboy child wana stick na demu mmoja, unaelewa?
Bana. So bas. Sasa kitu unaweza kuambia boy child, mazee kulia ni normal. Mimi niliona si kawaida, lakini ile siku ilinifikia. Kulia ni kawaida, eh? Kulia nayo ni kawaida, hiyo nimekubali. Lia, mazee usijikaze sana ati sijui ujimalize kwa sababu ya msichana, eh? Lia, toa huo uchungu, eh? Toa huo uchungu kabisa. Hiyo kulia inakuprepare for a new beginning tena, unaona? A new beginning. So kulia ni normal, kuachwa ni normal, relax. Jifungie hata kama hutaki watu wajue. Jifungie mahali. Piga nduru kama sijui nini. Bas, wewe utakuwa sawa. Hiyo ni kutoa ule uchungu, alafu inakuprepare for a new beginning.
Okay, what makes ni kitu gani ambacho kinafanya maboy sana, yani unapata unajua unakosa kuelewa kati ya boy child na girl child, nani huwaga anadanganya mwenzake kwanza?
Yes. Yes. Wote. Naweza sema wote, yes.
Wote. So 50-50.
50-50.
Okay? How?
Lakini a bigger percentage ni girl child.
Why?
Si wako wengi dunia?
Ulikuja ukagundua sababu ni gani?
Wako wengi dunia. Sasa si tunawezaje ringa na tuko hivi?
So due to the high demand ya maboy child ndio nafanya mademu wanaringa.
3 to 1. Eh? Ndio.
He? Mtazamaji.
Wewe uone hivyo eh?
Ah ah.
Eh? Ati ni higher percentage. Mademu wamejaa hii dunia. Wewe kati ya maboy na dem nani huwa wana cheat sana? Si ni madem ni wengi. Si wao ndio wanani? Sasa si tutacheat aje na tuko less? Si ni wao? Alafu lawama wanatuachia sisi.
Boy child, boy child. Is it true kwamba madem girl child wanaturingia kwa sababu sisi we are at a high demand? Na kwa sababu ni wengi bana ndo wanafanya nini? It's like ukicheza ngware na mimi hapo nje napata mwingine anatoka na mimi, sivyo?
Bas.
Hey.
Mimi ni kitu nimewambia sasa bana. I'm educating the boy child. I'm saving this generation of ours and the generations to come bana. Yes.
Okay, another question, Frank, nataka nipose kwako. Ni muda gani ambao unafaa mwafaka wa boy child kujua kwamba this is the right person ya mimi kumdate? Mtu anafaa kumjua mtu kwa for how long? Ama ni ile umemwona leo tayari unaweza mtongoza na huyu useme huyu ni demu wangu natoka na yeye?
It's hiyo mazee, kiakili, yani according to my reasoning, usikimbilie kuingia kwa relationship kwa sababu sijui nini. Kaa jua huyo dem kwanza. Kaa na yeye kwanza, eh? Eh? Si ati kwa nyumba ama nini. Like yani talk. Unajua dem akiongea unaweza jua huu reasoning yake imefika wapi, huyu nini yake imefika wapi, utajua. Unaweza jua dem ako na utoto, unaweza jua dem ako serious, unaweza jua dem ako focused. Bas. Ndio hivyo sasa. Ni kuongea tu, yani ina depend na time, yani set, yani jiset tu kwa akili, okay. Acha nipe huyu dem a certain amount of time, a certain amount of time na yeye nione reasoning yake imefika wapi.
Amount of time.
Iko ati sijui oh nibuyie chips nasikia njaa nini, hiyo ni utoto bana. Wewe kwani unafanya? Si ni hustler kwa sio boy ni hustler kaa wewe. Wewe ati unadai chipo kama boy. Dem akikwamba food sijui lunch nini buy nini, bazee cheki tembeza bana. Usifurahishe dem. Sijui kwa sababu unadai kukaa na yeye, wewe unambuyia machipo, wewe hata chipo unakulanga once a month. Dem anataka chipo kila wiki. Hiyo ni blood fucking gani huo bana? Eh? Hiyo ni kujiumiza bana. Hmm? Be real. That is what I can tell you bana. Yeah.
But unajua okay, sasa Bragging nimekuelewa, but unajua kwa hii generation ambayo tuko sasa ni unapata ile kitu ya kumuonyesha mwanadada ya girl child kwamba mimi nampenda. Vitu kama hizo hizo vitu ndogo ndogo kama hizo ndio unaona okay, Bragging ananipenda, na kama hutomuonyesha vile labda ndio inaweza lead kwamba kwa mtu mwingine anamuonyesha raha zaidi yako, ndio maana akucheat.
Aende kwake. Aende kwake.
Lakini ujichukulia mtu umempenda, Bragging.
Cheki, unaona kuna wakati mwingine pia boy inaweza blame. Umekufia mtu na unajua kabisa hutakaa naye. Eh?
Hiyo mazee, hiyo hata sijui nitakuambia nini yani. Yaani kitu naweza kuambia mazee, be real. That is the only thing. Be real. Eh? Ambia yeye sijui, oh babe nibaie, ambia sina, nakulanga chipo once a month. Hiyo siku nitakula bas. Kama ni kukula sahii acha tukule, lakini hii mpaka next month. Kitu kama hiyo sasa. Msho hivyo direct. Cheki, ukweli unauma bro.
Ehe. Yenyewe.
Ukweli unauma. Utamwambia hivyo akikasirika nini nini, kama ni mtu ataelewa well and good, lakini kama ni mtu ako hivi hivi, ai ati oh sijui najifanya, oh unajifanya hapa sijui stingy, sijui niko kuomba nini wewe nene, my boy child ni lesi dunia my uwe dem, hata sijui nikwambie nini.
Yeah. Okay, na kuna kitu kingine ile unapata kwamba boy child, yeah, amekufia dem manze, amekufia dem ile hakuna man. Na to an extent kila kitu yeye ana hustle, anafanya juu chini kumfurahisha yule mwanadada. Kama ni salon yeye ndo anamlipia, kama ni kucha ndo anamundia manze.
Ah, huo ni upuzi basi.
What about that manze? Unachukulia vipi?
Huo ni upuzi. Mimi nasema huo ni ujinga ta. Huo ni ujinga. Fanya hizo vitu kaa ni bibi yako. Kaa ni bibi yako ni sawa, inaeleweka.
Okay.
Lakini we una hustle unachukua kwa sababu unampenda. Bana, mapenzi ya last. Kuna watu wamekaa miaka 10, miaka nini na wanaachana. Hakuna kitu. Kama mfanye hivyo kama mko na yeye kwa nyumba bana. Lakini boy child hiyo ni kujiweka chini bana.
But kama ni mtu
Na we ni mtu wa maana, we uko on demand bana. Tembeza. Kama ni wa kweli atarudi.
Mtazamaji, ndo hali halisi ilivyo ndani ya Flowspin TV. Tunazungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na maboy child na tunataka tuokoe maboy child manze, maanake kama nilivyokuambia hapo awali kwamba maboy child fare zetu manze zinaliwa huko nje, na kuna vitu vingi sana kuhusiana na maboy child vinapotea man, tunapoteza the reality of a boy child, tunavaa vitu vingine tofauti. So mimi sasa nataka kubase upande mmoja, nataka ile jambo niliweke in a way kwamba kila mtu anataka kulielewa. Seti unafanya hivi kwa sababu nataka kuzungumzia maboy child venye fare zao zinaliwa, venye vitu zao wana spend pesa kwa sababu ya madem. No, najua wako na madem, kuna madem wengine ambao wana spend pesa yao, wana spend vitu vyao kwa maboy child wao. Na hili bragging utalichukulia hivi. Umekuwa na mtu kutoka chini, wewe hauna any yani. Umepata demu anamazana anakuokolea, ukitaka chochote anakuokolea. Huyu chali ambaye anaokolea vitu na demu wake manze, unasema katika category gani?
Hiyo nayo naweza sema ni uungwana yani.
Ungwana.
Mazee, kaa kuna boy dem anakufanyia hivyo mazee, mshikilie tu, tumia akili yako vizuri. Mshikilie. Uko on demand. Kaa hiyo ni mapenzi bana. Hiyo ni mapenzi.
Sasa bragging, if it's a boy child afanye vile kwa mwanadada si mapenzi, lakini mwanadada afanye vile
Hiyo si mapenzi. Ah, kumwona dada afanye hivyo kwa boy ni mapenzi.
kwa nini?
We are on demand. We are on demand.
So you want to tell me kwamba mwanadada akifanya vile jamaa that's right.
Yes. Yeah, that is very correct.
But jamaa afanye vile kwa
Jamaa akifanyia vile kwa boy, that is, hiyo si mapenzi. Hiyo ni kujiwaste bana. That is what I wala ninakuambia ukweli tu. No, we are on demand bana. Ama kama bado mi si lazima ukubaliane na mimi. That is my perspective of this.
Yeah. Yenyewe.
Yeah. Bas, ndio hivyo sasa. Ndio hivyo.
Mtazamaji, Bragging Maina amesimama na msimamo wake kwamba anasema boy child they are on a high demand.
Bas.
Boy child.
Na kama uamini we ngoja utaona.
So So cha nataka kuambia mpenzi mtazamaji, wewe kama boy child hapo nje bana, wewe jijue kwamba you are at a high demand manze. Acha kujilegeza, yani amka bana, manake manze vitu vingi zetu manze tunaumia sasa kama boy child tunaumia.
I'm with you. Amka mazee.
Though si ma boy child peke yake, manake wako ma boy child wengine ambao wanacheza watoto wenyewe bragging, eh? Tulieke hilo pia. So si ma boy child.
Au ni wale bado hawaja hapa hapa bado. That is what I can say.
Okay. So boy child ambaye anachezea mtoto wenyewe, labda unaweza pata kwamba anapata na mtoto wa kike, anamweka ball then anachana na yeye. So what I can talk about that.
Ah, makosa mazee. Hapo nayo jo. Hapo mazee ni makosa hapo. Uweke dem ball alafu umkatae.
Umkatae, anasema hiyo ball si yangu.
No, we unafaa viboko tu yani. Viboko. Very serious case. Very serious case. Hakuna kitu ingine hapo.
Very serious games. Nimepata hizo scenarios, lakini ningekuwa na uwezo mazee ningekutandika wewe boy child. Ati unapatia nini msichana wenyewe boy alafu unaruka. Ati wewe si yangu, si yangu. Eh? Ni ya nani? Na mlikuwa na yeye. Hivyo ni ya nani? Ati huyo ako unfaithful ama ako nini? Ni ya nani basi? Ni ya mtu mwingine? Hmm? Unafaa viboko ba.
Okay, shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuungana nasi.
Na kusave tu hapo bana, we boy child.
Labda Bragging Maina nikupatie labda muda kidogo uongee na boy child, umshauri boy child tukimalizia kipindi.
Wazee, boy child kama dem wazee anakubuyia vitu, anakushughulikia wazee, huyo ndo dem. Huyo ndo dem. Lakini kaa we boy unaspendia dem na si bibi yako, hiyo ni ujinga. Hmm? Mazee, msinipate huko nje mnipige mawe. Mimi nawaambia tu ukweli. Eh? Hiyo ni ujinga. Mbuyie kitu kama ni wife wako. Wacha ujinga wa kuita sijui wife, wife, hata mjaoana unamuita wife. Hakuna bana. Mbuyie kitu kama ni wife wako. Hata as long as ni wife wako. Bas, haitaenda waste. Mungu atailipa bana. Lakini hii nini sijui kampo kampo, sijui unambuyia nini nini. Ah, hii hakuna bana. Na madem kaa wewe unabuyia boy kitu na unajua kabisa huyu hauoni ukikaa na yeye, achana na hiyo maneno. Hmm? So mimi nitakusupport boy child as much as I can, niwasaidie, tuko wengi. Bas dem, ukifuata dem na akulenge, achana na yeye. We achana na yeye. Endelea tu na life yako, watajileta. Hiyo ni kitu niliwahi ambiwa bana. Hmm? Usiwahi tafuta dem. Dem yenyewe atajileta. Atajileta yeye mwenyewe. Usisumbuke kutafuta, atakuringia. Na sisi ndio tuko ndimo. Sisi ndio tunafaa. Unajua sisi ndio tunafaa kuringa, lakini haturingi. Watu wanaona wewe wao wako wengi ndio wanaringa. Unaona? Na hawaoni hiyo. Sijui haki ya Mungu, sijui hata waiona lini. Lakini bana, all in all we are humans. Eh? Boy child, ishi maisha yako, we tulia. Mtu hata akikulenga nyamaza. Mind your, yani jimind tu peke yako. Hustle hard, unda pesa yako, nini atajileta yeye mwenyewe. Bas, that is all I can tell you for today.
Shukran sana Bragging Maina kwa kuungana nami siku ya leo bana.
Yeah.
Nasema shukran sana. Next episode Bragging Maina nataka nikulete tena wewe ikiwezekana.
Ah, mi nipo bana. Mi nipo.
Nikulete wewe lakini nilete na agenda nyingine, tujaribu kubalance agenda, tuongelee na tutakuwa na bado tuko na topic hiyo hiyo moja.
Kubalance jana, ngoja ngoja.
Tusalie na hii topic moja kwanza ya life and relationship. Na balance gender kivipi Bragging Maina? Nitaleta mwanadada. Nitatafuta mwanadada mwenye nije naye hapa tuzungumze.
Yeah. Bas, hapo sawa.
Wewe uzungumze kama boy child na yeye azungumze kama girl child.
Bas.
Tujaribu kuwei ndo tujaribu mtazamaji wetu tunafanikisha hili jambo kwa pamoja. Tusije tukasema kwamba tumeegemea upande mmoja, upande mwingine hatuegemei. Hatutaki kufanya hivyo.
Kweli.
Flosspan TV ni ya watu wote bana, si ya watu mmoja, sema boy child peke yake, hapana. Najua kuna issues ambazo ma girl child wanapitia kuhusiana na boy child. That's why nimeamua kwamba next episode nitaleta mwanadada ndani ya nyumba tuzungumze haya mambo kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mwanadada ajitetee kivyake na boy child naye ajitetee kivyake. Shukran sana kwa Sabaki Waters, you are my sponsors. Wewe ndo kila kitu bane, big up to you bana PD na wale wote ambao mko under Sabaki Waters, you are the bosses. Shukran sana kwa kamera wangu, man wangu nyuma kamera Javan Olo, big up sana.
Javan mwenyewe.
Shukran sana kwa wale wote.
Bali hata Javan tunafaa kumleta huku mbele pia yeye bana.
Siku moja.
Eh, siku moja. Next episode kwanza.
Tutamleta tu mbele. Next episode.
Anafaa kukaa hapa.
So next episode tulete watu watatu.
Kweli.
Wewe, Javan na mwanadada mmoja.
Bas.
Shukran. Nitawaleta mtazamaji, na kama alivyosema Bragin Maina, tutajaribu kuongelesha ili mpate kuona nani yuko nyuma ya kamera yangu. Until next time bana, tukutane. Mimi nitasalia kwa wako ni Papa Adeshi, kijana mtanashati, sura mbaya, roho safi, kataloji, lakini wanasema Papa Adeshi ndo mpango mzima. Wanasema nini tena? Flospain TV ndo mpango mzima na ndo nyumbani. Life and Relationship ndo episode ambayo ndizo season ambayo tunaendelea nayo mpaka tamati. Kwa heri kwa sasa, tukutane next episode. Tido Spencer, sala Mwenyezi Mungu bana.